Aliyekuwa mbunge wa Mukurweini Mheshimiwa Kabando wa Kabando amemtaka CS Mutua kuchukua hatua ya ujasiri kujiuzulu na kuondoka katika wizara hiyo. Alidai kuwa hatua ya kukandamiza mamlaka ya CS Mutua ni njia ya kuwadhalilisha wateja wake na ishara kwamba kufutwa kazi kunatia moyo. Baada ya kuchukua jukumu la mikutano ya mtambuka na wajumbe wa kigeni na kula chakula cha mchana cha katibu mkuu wa baraza la mawaziri la masuala ya kigeni, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua sasa anaweza kuhudumu kama uso wa umma wa shughuli kuu za sera za kigeni za taifa. Kumbuka Verbal, hati rasmi iliyosambazwa kwa misheni za kigeni siku ya Jumatano, ilizishauri balozi kufikiria kuhusu kushirikiana moja kwa moja na idara fulani za serikali, mradi tu zijumuishe wizara ya mambo ya nje na masuala ya diaspora kama mpokeaji katika mawasiliano yote. Na kwa mujibu wa gazeti la The East African, hatua hiyo ilitokana na malalamiko kadhaa yaliyotolewa na wanadiplomasia jijini Nairobi kuhusu wizara hiyo ambayo sasa inaongozwa na Daktari Alfred Mutua kuchelewesha kwa urasimu kuruhusu mikutano. Inaashiria kwamba naibu rais Gachagua ataongoza vikao ikiwa balozi zitataka kujumuisha mashirika mengi ya kiserikali kwa wakati mmoja. Barua hiyo iliyosambazwa kwa misheni zote za kigeni zilizoidhinishwa Nairobi ilishauri kwamba maombi ya mikutano ya aina mtambuka ni ile inayojumuisha zaidi ya wizara moja yafanywe kupitia afisi ya naibu rais kwa sababu za uratibu. Na mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako kuhusu taarifa hiyo ni lipi? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako kuhusu taarifa hiyo.